Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameliomba Bunge kuidhinisha bajeti ya kiasi cha shilingi trilioni 1.7 kama makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Katika hotuba yake aliyoitoa bungeni Dodoma leo asubuhi, waziri amesema serikali imejipanga kukamilisha uandaaji wa mitaala itakayoendana na mahitaji ya sasa na kuwezesha wahitimu kuwa na ujuzi na maarifa stahiki.
Kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu na kuanza utekelezaji. Pili, kuongeza fursa za ubora wa kuongeza fursa na ubora wa mafunzo ya amali. Amali ni ufundi na ufundi stadi katika elimu ya sekondari na vyuo vya mafunzo ya amali. Tatu, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya msingi na sekondari. Nne, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya juu. Na tano, kuimarisha uwezo wa nchi katika utafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi wa viwanda hapa nchini. Kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itakamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu pamoja na kuanza utekelezaji wake ili kuimarisha maarifa na ujuzi kwa wahitimu wa ngazi zote za elimu. Aidha, serikali itafanya mapitio ya sheria ya elimu na sheria mbalimbali za taasisi za elimu ili kuendana na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. B, kuongeza fursa na ubora wa mafunzo ya amali, yaani ufundi na ufundi stadi kwa sekondari na vyuo vya kati vya amali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima kubwa naomba taarifa nzima hotuba yangu iingie katika kumbukumbu za Bunge, na kwa heshima kubwa sasa naomba Bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya fungu 46 na fungu 18 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 678 bilioni 487 milioni 215 elfu.
Hata hivyo, wabunge wameipongeza serikali kwa kuboresha miundombinu huku wakitaka kipaumbele kiwe kwenye elimu ya ufundi na kuongeza idadi ya walimu ili kukabiliana na upungufu uliopo hivi sasa.
Serikali ifanye tathmini ya kina kuhusu utekelezwaji wa sera ya ugatuaji katika sekta ya elimu nchini ili kubaini changamoto na mafanikio yake. Aidha, kwa kibali chako, kibali cha Spika, kamati za kudumu za Bunge za Elimu, Utamaduni na Michezo na TAMISEMI zimepanga kufanya kikao cha pamoja kwa ajili ya kutafakari kwa swala hili kwa kina na kutoa ushauri wa pamoja. Pendekezo la pili, serikali iandae na kutekeleza mkakati wa muda wa kati na muda mrefu wa ajira za walimu, wakufunzi na wadahili katika shule, vyuo vya elimu na mafunzo ya amali na vyuo vikuu. Namba tatu, serikali isimamie kikamilifu utekelezaji wa sheria ya vyuo vikuu katika kulinda na kudumisha uhuru wa kitaaluma, ikiwemo kuhakikisha kuwa ajira za watumishi katika vyuo vikuu vinazingatia kikamilifu sheria hii na misingi ya ajira za wahadhiri katika vyuo vikuu duniani. Pendekezo namba 4, serikali na wadau wengine kuandaa mkakati mpya wa ugharamiaji wa elimu ya juu, hususan katika kugharamia ada na gharama za chakula na malazi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ili kutoa nafasi kwa bajeti ya shughuli zingine muhimu katika taasisi ya elimu ya juu ikiwemo utafiti na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Pendekezo la tano, wizara iandae mkakati kwa ajili ya kugharamiaji wa elimu na mafunzo ya amali, yani vyuo vya kati, ikiwemo kuainisha vipaumbele kwa ajili ya wanafunzi watakaopatiwa mikopo hiyo.
10 vya mwanzo kwa ajili ya kutoa elimu ya walimu wanaokwenda kufundisha ufundi. Mahitaji ya walimu wa ufundi yanakwenda kuongezeka. Tunaomba sana vyuo hivi ambavyo mnakwenda kuviandaa basi mviandae vizuri na kuhakikisha kwanza kwamba mnafanya udahili wa kutosha kuhakikisha kwamba vijana wengi wanakwenda kupata elimu ya ufundi, na ufundi wenyewe ni ule ufundi wa kisasa kwa teknolojia za kisasa, ili hawa waende kuwafundisha wanafunzi katika hivi vyuo ambavyo tunakwenda kuvianzisha katika kila wilaya.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.